Ukisimama pale Kapa kila siku utaona gari imebeba vitanda ikikuja Mavoko. Ni kweli ama si kweli? Wiki mzima watu wanahamia kuja Mavoko kuishi hapa. Niambieni wangapi wanahamia kwenda Kiharu? Hiko hapa Mavoko population inaongezeka kila kukicha. The need of schools is very high in Mavoko. Na huyo mtu anaongea hivyo, nataka nimwambie before nikuwe MP Mavoko, there were only 16 public primary schools. Now they are 40. Tumeongezea ngapi? 25. If you can't appreciate us, then you have no business knowing the work of a member of parliament. Public secondary schools zilikuwa 6, sasa hii ni 16. Tumeongezea 10. Na the same money. Huyo mtu ambaye ulikuwa na post leo, kutoka akiwa primary school, Matiba alikuwa bado MP wa huko. Alikuwa amejenga shule zote. Na mnakumbuka hiyo area kuna wakati kuwa na generational gap. Shule zilikuwa lakini hazina watoto, si kweli? Sasa population haikuwa. Wewe ukipewa ile pesa makao unapewa, badala ya kwenda kupeana bursary unaenda kuweka cabros, unaweka tiles, unapindua mabati. Ili hali sisi hapa Mavoko tunatafuta vile tutajenga shule ingine. Saa hii Sabaki naambiwa iko uwanja ya public. Nataka this financial year Sabaki hiyo public tujenge Sabaki Public Primary School na Sabaki Secondary School.